Mavazi yanayomfanya anaishi kuwa mke aliye katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Maana ulimtoa kwa stage zile, alikuwa amevaa miniskirt, alikuwa amevaa nguo mbaya. Wakati ambapo umemuoa, umemleta kwa ndoa, unaheshimu mwili wake, unanunua nguo zinazoenda na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sisi sasa ndio unaenda unanunua miniskirt, wengine wanavaa kwa ambalo hata ni ukikutana na pastor unataka kujificha, uangalie na already ushamuona. Na ndio maana tukakuja na night dress. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani anaweza enda kwa dera kwa kitanda na dera? Kama huna bwana sawa hizo. Nataka unielewe vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
No mama, it's okay. Kuna mavazi ya nyumba na kuna mavazi ya kanisani na kuna mavazi ya kutembea nayo. Kuna mavazi ya ofisini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ofisini lazima udunge koti, shati likuwe ndani, uweke tai, upigiwe pasi, utembee uko smart. Ukiingia ofisi yako kuna wale wamemop, unakaa una feel comfortable. Bwana Yesu asifiwe. Kanisani the same. Ndio maana watu watakuangalia unakaa mtu una resemble nani? Na mume wako, ndoa ambayo iko na amani, mume before atoke kwa nyumba ashajiangalia. Wanaona wadada mnanipea, hata mwingine amevaa kitambaa vibaya. I was like, why? Kwani alitoka aje? A good couple, couple mzuri. Ni lazima. Unajua shida gani wazee mnakujanga wengine hata siku moja utajikuta umeteki nini na wewe. Na uko mbele ya watu naimba Bwana wama, wakisema kwamba ameinuliwa sasa ndio unainua na watu wanaona haka ndio kako nje. Bwana Yesu asifiwe. So a good couple ni lazima uishi according to the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wengi katika ndoa wameishi according to the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo ukachukua nguo ya mzee ukaosha pamoja na nguo za watoto. Mpaka uangalie nyinyi mwende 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 nyinyi. A good couple, before mume wako atoke kwa nyumba ama mke wako ushamwangalia. Ushamwangalia, ushampanga, akitoka ako well prepared. Akifika kwa nyumba watu watamwangalia. Kuna tofauti ya mtu ambaye ni bachelor na mtu ambaye ameoa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye anaoa maisha yake yanakuwa mazuri, maisha yake yanakuwa yanampendeza. Anapotembea anaonekana, John alikuwa hajaoa, hakuwa anaoga. Unajua kuna wanaume wanaogopa maji. Unajua wanaume mko hapa mnajua hivyo. Pigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wanaume hapa mnaniaibisha. Hata kama amechemusha ni moto, unaka wacha tu ikae tu hapo kidogo kidogo, naenda kuoga. Paka unapanda, hata mama ameng'ang'ana, amestruggle, amekuosha shuka limekuwa. Naambia watu kwamba bed sheet ya watu ambao wameoana, nyinyi young couple, isikae kwa kitanda sijui siku ngapi. No, 2 days is enough. Toa weka nyingine hata one day. Nyinyi bado mngali mnakimbia. Toa weka kando. Kama ni siku mingi mbili, yeah, juu mna sweat. Weka kando na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na apendaye wanawake atakufa maskini. Hilo neno la Bwana, si pastor.
Yes.
Apigie Yesu makofi. Biblia inasema vizuri ya kwamba anayependa wanawake atakufa maskini. Sasa msi anaoni yake anawaka siku yote anakufa maskini. Na wanaume ambao wanawake ambao mnapenda wanaume mtakufa maskini. Juu hakuna mwanaume ambaye atakuoa. We niliwaambia kwamba wewe ni supermarket ile yenye watu wananunua.
Usiambiwe kwamba you are beautiful, sasa unamea pembe ati nimeitwa mimi ni mrembo. My friend, wewe si beautiful. Wewe ni beauty kwa mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana alikuona akakuchukua akakuweka wapi? Kwake. Sasa wewe bado unatembea kwa barabara unasema kwamba ati wewe ni mrembo, wewe pia unatembea. Mimi ni mrembo. Ni sawa. Mama nisaidie na 07. Number 6. Put your couple first. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yako, chukua couple yako iwe ni jukumu lako la kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ukitaka tupitane, guza neema. Huyo. Huyo ndiye nawekanga namba 1. And even my brothers wanajua. Sisi kwetu kwa vijana watatu. Tuko huyu cameraman. Na tuko mimi na kuna mwingine. Huyu ndiye bado yangu. Lakini katika maisha yetu hatujawahi penda wake zetu sisi ambao tumewajibishana. Sasa tunangojanga huyu mwenye atakuja atakuwa namna gani? Akikuja na chimemba hatakaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tunataka ile utulivu iliyo kwa boma. Nilikwambia kwamba unaweza oa mwanamke akuja akosanishe boma lenu lote, mubaki hakuna mtu ambaye ako na amani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile mshikamano ambao ulikuwa mzuri kwa ndoa unaisha. Na niliambia wasichana wangu na bado narudia nikiwa hapa. Mimi nawapeanga ushauri sana. Omba Mungu wakati ambapo ngali msichana, omba Mungu akupe bwana yako tu. Using'ang'ane ati vitu zingine. Ukiona mtu amekuestia life, avoid. Rudi kwa msingi. Ambia Mungu, alinificha, sikujua alikuwa ameoa. Na wakati ambapo nimejua, Mungu naomba nipate mume wa. Niwaambia for free. Kuzaa na mtu si kuoleka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo mama alikuwa ananiongelesha kitu kwa nyumba, sijui aliwaza nini. Kaanza kujiuliza maswali, mbona umefikiria hivyo? Sasa wakati alinipigia story mimi nikatoka nje. Nikaanza kujiuliza maswali. Ni laana gani inaingia katika generation Gen Z? Na wananga leader, they are leaderless. Nilisikia akisema hiyo, powerless, tribeless. Na anasahau ya kwamba kuna Waluhya, kuna Wakikuyu, kuna Wakamba. Sasa wanatudanganya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na naambia couple, zaa watoto unaoweza kuwalea. Biblia inakuambia kwamba zaa watoto, jazeni dunia. Na mahali kwingine ikasema ya kwamba na uzae watoto ambao unaweza kulea. So, wacha kuzaa. Zaa watoto ambao utalea.
Yes.
Sio wakuja wakose school fees. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi naambia watu for free. Na leo acha nirudie wageni ambao mlijiunga na sisi. Mercy, not Mercy. Wa mwisho anaitwa Priscilla. Siku utakuja na Bwana niwaombee hapa hivi niwawekee mkono, hamtaachana. Hiyo ndio sasa Mungu kibali Mungu alinipea kwa mikono yangu. Wakati nitakuwa nakula keki yenu hapa, hamtawahi. Mimi bishop aliyenilea kiroho kwa miaka 12 ni mimi nilimuombea mke wake ambako na alikuwa ameoa akibadilisha. Na hivyo bishop wangu Immaculate ndiye aliwaambia aje? Unakumbuka vile aliwaambia mko nyumbani mataa? Nile mulee huyu pastor wenu. So mimi nikiombea ndoa haizachanangi. Na kama hata bwana wako ni mpanga ni kama nani, nikishaomba huyu hata wewe rudie hiyo mpanga. Ishapita imeenda hivyo. Mnakaa good couple. Na nilikwambia kwamba kama wewe ni msherati usiwahi kuja kuombewa ndoa yako. Wewe naambia tena watu. Sababu gani? Wakati ambapo wewe utakuja kuomba ati bwana wangu anatembea nje na wewe pia unatembea nje, hamtawahi kukaa na amani. Mtakaa maisha mabaya. Kwa sababu madhabahu haiwezi pigania mtu aliye na uchafu. Pigie Yesu makofi. Number 7, show him respect. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndio kuna shida.
To show man respect. Wengine hawajui kuheshimu bwana zao, hawajui kuheshimu mama mkwe, hawajui kuheshimu mashemeji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi kwetu kwa nashukuru Mungu, tuko boma la vijana maadhi watatu tu peke yake, na wasichana watatu, mmoja akatangulia mbele ya haki. Tunaheshimiana. Jambo likiwa tunaitana. Kwanza sisi watatu kwa tunasolve issues haraka, hata hatuendani na wanawake zetu, tunaitana sisi wenyewe vijana, tunaenda mahali tunakaa, tuna discuss. Tukikuja Neema na Shima, ulikuwa umeenda, nilikuwa nimeenda kutembea kidogo. Bibi yake tushamaliza. Tumeitana. Tunakaa. Hiyo ndio maisha. Na acha mtu akuite maskini leo. Hiyo nawaambia for free. Hata kama atakwambia umeoleka kwa boma maskini, wewe omba Mungu, utajiri upo. Yeye alisema ya kwamba tangulieni kutafuta ufalme wa mbinguni na hizi zingine mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unapotafuta ufalme wa mbinguni, utajiri unaingia. Hata kama utakosa leo, wewe utapata utajiri kwa sababu tu ya kuamini na kutulia na mke wako. Have time with each other. Hapa sasa kuna shida. Hapa wanaume kuna Manchester na sijui Arsenal wanacheza. Liverpool. Bibi yako my friend huku mnunulia, angetaka TV ilikuwa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Wewe acha kuletea mtoto wa watu, akianza kucheka hata wengine wakiwa kwa ndoa kwa nyumba, hawezi cheka wakipiga story wacheka. Ati ni good couple wanacheka. Ukiangalia bibi anacheka na watch cartoon. Na niliwaambia na narudianga kila wakati. Ukiona mtu amebeba bibi mbele ya gari wanacheka, huyo si mke wake. Huyo amebeba mtu mwingine, si mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Like couple wanakuanga serious. Hata sasa hivi kaa chini waambie hapa kwamba angalianeni. Kusimaliana. Siku moja nikawa na share na mwenyewe sasa nikasema ya kwamba siku moja Mungu watu ukienda mkutano unasema ya kwamba couple mkae pamoja, mkae pamoja na kila mtu afunge macho. Na kusema ya kwamba sasa kama bado unapenda bibi yako inua mkono juu. Wengine wakifungua macho walikuwa wanapata bwana waliweka chini kitambo. Mungu nilikuwa naomba hii siku ifike. Ifike niachane na huyu bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siku imefika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ulipoingia kwa ndoa kuna kitu ulihitaji. Hicho ulichohitaji hakikuruhusu kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nilisema kwamba sisi New Life hatuachani. Tunamalizia mwendo mahali tulianzia. Ndio maana sisi kwa ndoa zetu huwezi pata kwamba msichana wa New Life ako na stress, no. Wanapokea mafundisho yanakaa kwa kichwa. Tulisema ya kwamba tunamalizia safari hapa. Nipunguzie hiyo nini hiyo miti. Punguza hiyo sauti. Kidogo tu, kidogo. Hallelujah, asante. Kuna vitu ambavyo ni lazima wewe mwenyewe uviweke kwa ndoa ya ndoa. Nunua manukato mazuri. Weka kwa ndoa yako manukato yanayofaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa zingine unaweza omba ya kwamba Mungu akupe mtoto. Nilikuwa naambia wife siku moja. Saa zingine tunaweza omba Mungu atupe mtoto. Mungu ameruhusu kwanza turudi katika uwepo wake. Unaweza kuwa naombanga Mungu nipatie mtoto, na siku yenye yai limefika sasa nataka mtoto, ndio sasa mmegombana. Yai linakuja expired. Siku yenye Mungu ameshaandaa kwamba anataka mtoto ndio mzee sasa hiyo siku umemkasirisha amekataa pia. Sasa linakuja hili linaenda. Yeah. Kwa sababu good couple, wakati ambapo sisi ndio Mungu atubariki na mtoto. Tulikuwa tunashikana na huyu mama tunaomba kwa nyumba, una feel kuna uwepo. Kwanza kuna siku mtu alinitumia message, alinipigia simu, akaniambia kitu baya sana. Ati mimi nalalanga na mwanaume, silalangi na mke wangu na mwanamke. Ndio maana sisai. On that time, it is the day I returned to God. Bwana Yesu asifiwe. Niliomba mpaka nikalia. That was the first time.
Kurudi katika magoti na kuambia.